Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu niwapashe mawili matatu yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Siku mbili baada ya Rais William Ruto kupewa aibu upande wa Embu County mbele ya Rigathi Gachagua, mbele ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, baada ya wana Embu kumpigia William Ruto kelele. Gavana wa kaunti ya Embu mwenye anaitwa Cecily Mbarire ameweza kujitokeza na kuwasomea wananchi wa Embu eti kwamba wakuwe na heshima mbele ya rais, eti kwamba kitendo ambacho waliweza kumpigia William Ruto kelele ni cha aibu. So ladies and gentlemen, anyway, sitaki nizungumze mengi, katazame hii video kwanza na rejea tuzungumze mengi.
Na tumesema leo na kauli moja, mambo ya viongozi kupangia wengine tumekataa hapa Embu County. Na tumesema hatubatuki kutoka kwa serikali, sisi ni wa serikali hii ya KK, Kenya Kwanza, serikali ya UDA, kwa sababu tulichaguana na kile tunataka ni barabara, ni maji, ni hospitali zetu zitengenezwe, ni watu wapate pesa kwa mfuko. Kwa hivyo hiyo miaka 3 imebaki. Kazi yetu ni kushikilia Mheshimiwa Rais, kushikilia deputy wake Kithure Kindiki, kuhakikisha maendeleo imefika hapa Embu. Tumekubali hivyo watu wa Embu? Tumekubali. Na tunasema viongozi wale wameanza kuleta vita Embu County na siasa mbaya ya Embu County. Embu County are peace loving people. Sisi si watu wakuwa hatuna hata adabu mbele ya wageni. Sisi ni watu wangwana. Kwa hivyo muache kutupotosha. Yule ambaye amechoka akae kando, sisi tuendelee na nini? Na kazi. Na tunajua serikali kubwa ya William Ruto iko na mambo mingi inatuletea. Soko tuko na 8 ambazo zinajengwa sasa hivi. Soko 8. Moja ikiwa kubwa sana pale Embu ya 800 million. Sasa tukiambiwa tutoke serikali ati sijui nani ameguzwa, tutapata ya manufaa kutoka kwenda nje ya serikali kweli? Sasa mimi nataka kuomba watu wa Embu tushikane, na hata kama kuna mahali serikali imekosea tutawakosoa na tutawaambia ni shida, kama ni SHA shida yake iko wapi. Na jana tumeenda na Mheshimiwa Rais kule level 5 na akauliza maswali, akaongea hata na wagonjwa, akauliza wale wanafanya registration, tukamwelezea shida mahali ziko, na nataka kuwauliza mjiandikishe katika SHA.
Nina imani kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kupitia hiyo kanda vizuri kabisa na umeweza kumsikia Governor Cecily Mbarire jinsi ambavyo anawasomea wananchi wa Embu kama watoto. I think hapa viongozi, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, wale ambao walikuwa wamepigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kura walikuwa hapa. But mimi nimeona cha muhimu tuweze kuzungumzia Cecily Mbarire. Viongozi wengine walikuwa pale, akina Ruku walikuwa pale. Mimi nimeona tuweze kuzungumzia yake Cecily Mbarire. Of course, hao viongozi wote walikuwa wanakashifu kitendo ambacho William Ruto aliweza kupigiwa kelele. Lakini kabla hatujaweza kuzungumzia hilo, wapenzi watazamaji, wacha tu niweze kukuomba kama unatupata kwa mara ya kwanza, ya pili, tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription. Tafadhali kupiga tu subscription haiwezi kukucost, haiwezi kukuomba pesa. Hata ukipiga subscription mimi siwezi nikajua kile ambacho kiko ndani ya email yako. Just imagine. Wewe tu yani ni following unatuongezea. Tumeweza kubakisha watu wachache tu hivi tufike 100,000. Yani kidogo tu hivi tuvuke tufike 100,000 ladies and And gentlemen. So nawaomba muweze kuniunga mkono. Niko na matamanio kwamba kuanzia mwaka ujao tukifika 120,000 subscribers, nitafute yani watu ambao wanajua wawili watatu hivi wawe wakifanyisha wakituletea vipindi tofauti tofauti vya kisiasa katika chaneli yetu hapa. Karibu tena, tusonge mbele wapenzi watazamaji. I promise you it will be pure politics. Just imagine Cecily Mbarire mwenye uliweza kumsikia anawaambia wananchi eti kwamba ni kitendo cha aibu kumpigia Rais William Ruto kelele, kumuembarrass Rais William Ruto kelele, eti kwamba kama kuna makosa ambayo yameweza kutokea tuweze kumuuliza Rais Ruto kwa upole. Let me ask you, ladies and gentlemen, does William Ruto listen to Kenyans? Do William Ruto listen to Kenyans, ladies and gentlemen? Kama Rais Ruto angekuwa anawasikiliza wananchi, angewasikiliza Gen Zs. Gen Zs ambao waliweza kumwambia kwamba hatutaki kuona afisi ya First Lady na Second Lady. Corruption, hatutaki kusikia mambo kama hayo. Hatutaki uendelee kukopa. Tunataka uweze kupunguza matumizi ya hela. Tunataka uweze kuchagua viongozi ambao wako well equipped, wenye wanafanya kazi vizuri kabisa. Aliweza kufanya hayo kweli? Rais Ruto alisema kwamba Gen Z walimwambia kwamba hawataki kuona mambo ya michango kwa makanisa. Rais Ruto alifanya hayo? Aliacha kweli michango kwa makanisa? Si Jumapili huu mchango ambao umekataliwa na Catholic, si aliweza kutoa mchango wa shilingi milioni 5.3? Upande wa Kirinyaga AIPCA aliweza kutoa mchango wa shilingi milioni 7. Yaani Rais Ruto ni mtu ambaye hawasikilizi wananchi. Na kipindi ambacho mtu amekataa kusikiliza wananchi, anapaswa kupembelezwa ama anapaswa kufanyiwa nini? Wewe ndio unapaswa kuendelea kumpembeleza, tufanyie kazi, tufanyie kazi. You know, I came to realize I'm talking to professionals here. Wazazi, wacha niweze kuwauliza hivi. Kipindi ambapo mtoto pale shuleni amekataa kusikia kile ambacho mwalimu anamwambia, leo hii anamwambia kwamba Mr. Ezra, sitaki uweze kurudia yale makosa ambayo ulifanya jana. Bwana Edwin, usifanye yale makosa ambayo nilikwambia jana. Yule yule mtoto mtundu anarejelea ama anarudia yale makosa. Itabidi mwalimu aweze kuchukua kiboko akamnyoroshe, amweke kwenye laini. The same as wananchi wamekuwa wakimwimbia Rais Ruto, tuletee maendeleo, tuletee maendeleo, tuletee maendeleo jamani. Teremsha gharama ya maisha, unda ajira kwa vijana, tuundie barabara, timiza ahadi zako za kampeni, wacha siasa za mapema. Rais Ruto hataki kusikia. Ili Rais Ruto akue kwa laini, lazima wampigie kelele, ndiposa William Ruto ajue kwamba akielekea kwa wananchi, wananchi wamekwisha chanuka. Wananchi sio wale ambao alikuwa anabebea akili kipindi cha kampeni. Wananchi sasa hivi wanataka kuona maendeleo. Yes, hilo ndilo Rais Ruto anapaswa kujua, sio kupembelezana. Anasema huyu Cecily Mbarire alisema kwamba tuwe na adabu mbele ya rais. Na mimi wacha nimuulize hivi, Cecily Mbarire, yeye anaona ni adabu kipindi ambapo mgonjwa mwenye yuko hali mahututi ameenda hospitalini kutafuta matibabu. Kipindi ambapo amefika hospitalini, mahitaji ambayo, yani matibabu ambayo yanahitajika ni ya dharura. Badala ya kupewa matibabu anaambiwa kwamba SHA, SHIF, sijui SHU haifanyi kazi. Hiyo ni adabu wao wanatufanyia kweli? Kama wanataka na sisi tukue na adabu, na wao waanze kukuwa na adabu. Katika taifa letu la Kenya, corruption imeweza kujaa. Pesa ambazo zimeweza kutengwa kando zifanye maendeleo hazifiki zote. Wewe Unadhani hizi pesa ambazo Ruto alikuwa anatoa kanisani shilingi milioni 7, zingine shilingi milioni 5.3 ni za nini? Those are proceeds of looted money. Tunapaswa kuweza kukemea zile pesa zote zirejeshwe pamoja, zifanye kazi kwa wananchi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unajua ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Cecily Mbarire ameweza kuwagombanisha wananchi wa Embu? I'm very sure William Ruto aliweza kumuita. I'm 100% sure William Ruto aliweza kumuita akamgombanisha kwamba kaunti yake iliweza kumpea aibu. Na nielewa wapenzi watazamaji, akaweza kumwambia kwamba kaunti yake imeweza kumpea aibu. So Cecily Mbarire na yeye akaweza kuona kwamba rais ameweza kumsomea kwamba kaunti yake imeweza kumpea aibu kwa kuweza kumheckle wakimuita mwizi, na yeye akaweza kufikisha hasira zake kwa wananchi. So Cecily Mbarire anawasomea wananchi, wananchi ambao wanateseka pale chini. Kama wanataka wananchi waweze kuridhika na serikali iko mamlakani, number 1, waache kukopa, wapunguze mikopo. Of course tunajua kwamba taifa haliwezi likasonga mbele bila mikopo, lakini wapunguze mikopo. Number 2, waache misuse and mismanagement of the Kenyan taxpayers money. Number 3, corruption iweze kuisha kama wanataka wananchi wasiwapigie kelele. Number 4, let them create job opportunities in our country for the youths. Number 5, William Ruto aache uongo. Oh, tumetenga chini ya miezi 6 tutaleta gasi, sijui nyonyo, sijui nimeweza kupata kazi 300,000 from Japan. Aache uongo, afanye kazi. Pamoja na mambo mengine kama vile university funding model iweze kuhakikisha kwamba vijana wanasoma vizuri, lecturers warudi darasani, ndiposa kipindi ambacho Rais Ruto atapata amani, asije kapigiwa kelele. Sijui wazo lako ni lipi, ladies and gentlemen? Je, wewe unaunga Cecily Mbarire aendelee kuwasomea wananchi eti kwamba waliweza kumsomea William Ruto vibaya?